Watu wa wilaya ya Kaskazini B, Kaskazini A, ambao tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A, lakini pia na mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Mwenyekiti ni Machano Fazil Babla, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kaskazini A, rafiki yangu Boniface Joseph Mwale. Karibuni sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Habari za maendeleo?
Shwari kwanza.
Mipango iko vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi juzi juzi tumesikia kwamba mpango wa roshani ya soko tayari kule Kaskazini A, ndio?
Kweli.
Kwa hiyo mambo yote yatakuwa mazuri. Kuna tatizo hili la kipindupindu, kunazungumzwa wilaya yenu inahusika na halmashauri inahusika kusimamia na shughuli moja ya usafi wa mazingira. Nimetembelea maeneo ya Pwani Mchangani, watu wanajisaidia vichakani, wengine wanajisaidia pwani. Hapa katika maeneo ya njia Matemwe, kabla kuna panaitwaje, Kikobweni na maeneo mengine pale Bandamaji pia kuna matatizo hayo.
Kikobweni, Bandamaji.
Sijui katika matembezi yangu kulikuwa na mpango wa kuchimba visima vyoo. Sijui halmashauri mna mipango gani katika mipango yenu ya maendeleo kuhakikisha kwamba wananchi hawa hawajisaidii, hawaendi kujisaidia vichakani, pengine kuwasaidia angalau pengine kujenga vyoo vya public na mambo mengine ya maendeleo. Tuanze na mwenyekiti. Naam.
Naam. Asante sana ndugu Maulid, kwanza kwa maelezo mazuri, lakini mimi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kutujalia uhai na uzima, lakini pia usalama katika nchi yetu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru na nyinyi wenzetu wa watangazaji kwa kutualika katika kipindi hichi. Ni kweli kwamba kwa sasa hivi wilaya ya Kaskazini A kumejitokeza mlipuko mkubwa wa maradhi ya matumbo. Na kwa kweli maradhi ya matumbo watu wengi walikuwa tukifikiria kwamba yanasababishwa na mvua, lakini mwaka huu haikuja na staili ya mvua. Sasa utafiti unaonekana kwamba kipindupindu kipo shehia ya Bandamaji, shehia ya Kikobweni, lakini pia sasa hivi shehia ya Kijini nako kumejitokeza matatizo hayo ya maradhi ya matumbo. Si wagonjwa wote ambao wanathibitishwa na kipindupindu, ila tu matumbo mengi. Wengine katika ya hao ndio wanasababishwa, ndio wanasadikiwa kwamba wana kipindupindu. Niseme tu kwamba katika shehia ambayo inaongoza kwa wagonjwa wengi na waliothibitishwa na Bandamaji.
Haya, mkurugenzi, kuna mipango gani ya kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo hayo wanakuwa salama? Wilaya yote Kaskazini A, wilaya ambayo imefanikiwa kwa kiasi mipango ya maendeleo.
Ni kweli. Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Ukweli maradhi haya ya kipindupindu safari hii kidogo yanastajabisha, kwa sababu milipuko yote iliyotokea huko nyuma ilikuwa inakuja na kuondoka, lakini safari hii tuna karibu miezi mitano
Toka Septemba
hivyo kwamba kidogo kimepo kidogo, lakini kazi kubwa ya halmashauri na sasa hivi kidogo wananchi katika wilaya yetu wameanza kubadilika. Tunatoa elimu kubwa sana ya umuhimu wa kuwa na vyoo katika majumba yao, na ukweli hata sisi katika na tushaanza kujenga vyoo. Kwa mfano Mkokotoni tumejenga public toilet pale kabisa. Kuna mkusanyiko wa watu mkubwa katika soko la Mkokotoni na ile ambayo watu wanafanya.
Biashara vitanda, kwa hivyo watu wanakuwa wengi sana. Kwa hivyo tumejenga vyoo pale vizuri, kujenga vyoo sasa hivi Nungwi, tuna mpango vile vile wa kujenga, na bado tunaendelea kutoa elimu kubwa kwa wananchi wetu juu ya umuhimu wa kuwa na vyoo. Na ukiangalia hata katika watu zamani kulikuwa kuna tatizo vyoo, lakini sasa tunashukuru nyumba nyingi zina vyoo, watu wameelimika, na ukweli hivi sasa halmashauri tumeanza kuchukua kabisa, tumepiga marufuku uuzaji wa biashara zote za mambo ya maji maji, majuisi, na watu wetu wa afya pamoja na taasisi mbalimbali kuchukua watu ambao hawatekelezi agizo letu. Na vile vile tulikuwa tunafikiria na tunaangalia kwa ukaribu kabisa kwamba kama tutahisi kwamba hakuna upungufu wowote wa haya kidogo ya matumbo, basi tutaweza kuifunga hata kambi ya Fungu Refu. Kuna kambi ya Madagaa pale ambayo kuna watu wengi kabisa, maana tulikwenda pale, lakini tunafikiria kuifunga kwa sababu ishafungwa kambi ya Mwangapwani, na ndipo walipoanzia wagonjwa wa kipindupindu kule, wameanzia Mwangapwani, na hivi sasa kuna kituo pale Gamba ambacho tunawashauri wananchi wetu wote, mtu anaohisi hata akiharisha mara moja tu Akimbilie pale.
Akimbilie pale.
Si lazima mtu angoje mpaka kaishiwa na nguvu zote, kwa sababu akipata hili tatizo akimbilie pale, dawa zipo za kutosha, na tunashukuru kitengo cha afya wilaya tunashirikiana nacho vizuri na kinatoa taaluma vizuri, na kuna wagonjwa wengine wanakwenda wanapewa dawa na kuondoka. Kwa hivyo hali inadhibitiwa, na kwa ufupi serikali inachukua hatua mwafaka kabisa.
Mwenyekiti Babla, tuambie, yametajwa maeneo ya Mkokotoni, Nungwi, Kinyasini na Tumbatu tayari kule kunavyo. Haya, Kinyasini na mpango huo, lakini yale maeneo hasa ambayo nimeyataja hapa, ukipita njia ya Matemwe, kuna Matemwe Kaskazi ndio au juu, kuna maeneo watu wanakunya hizo mavi kwenye vichaka. Hamjayagusa haya, hamna mpango wa kuwasaidia kuweka usafi katika maeneo haya, yani kuwajengea vyoo watu hawa? Kuna wapi Pwani Mchangani yenyewe watu wanajisaidia vichakani na pwani huko, kuna mpango gani labda?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba bado wananchi wa wilaya yetu baadhi yao wako katika mfumo wa mazoea, kwa sababu kwa mfano kwa wananchi wengi sana wamechimba vyoo, lakini kwa sababu ni ndo hulka yao kwenda kujisaidia Kwa hivyo utaona ni jambo linalohitaji tuendelee kutoa taaluma zaidi.
pwani.
Lakini sisi halmashauri kazi yetu kama walivyosema ni kutoa taaluma kwanza, lakini pale tunapoona kuna ugumu tunalazimika kwenda kusaidia kwa lengo la kuwachimbia vyoo. Lakini niseme tu kwamba maeneo ya Kilima Juu, Pwani Mchangani, Matemwe, ukienda hapo sokoni yenyewe sasa Pwani Mchangani vyoo vipo vya kujisaidia watu, lakini wao wenyewe utakutia watoto wao na pengine hata wale mabalehe au masharobaro wanajisaidia katika fukwe za bahari. Kwa hiyo utaona ile ni kama tabia tutasema, na tabia wakati mwingine inakuwa haina dawa, tabia inakuwa kama kilema, ndugu mtangazaji. Lakini niseme tu kwamba bado sisi ni jukumu letu la kuendelea kuhamasisha wananchi na kuwapa taaluma mbalimbali na pale inapostahili kuwapatia uwezo kwa ajili ya uchimbaji wa vyoo. Lakini pia niseme kwamba kuna utafiti mwingine pia umeonekana na maji haya tunayokunywa, inawezekana pia nayo hayako salama sana, hasa katika maeneo haya ambayo sheria zilizotajwa ambapo kipindupindu kimezidi kidogo. Kwa mfano Bandamaji. Bandamaji pale hawana maji ya mabomba haya, visima vidogo vidogo vile.
wanachota kwenye
Kwa hivyo tatizo hili mara lilipoibuka tu basi tukajaribu kushirikiana na wizara ya afya Tuone kwamba na hii hali ya maji ikoje, kwa sababu pale tumechimba visima vile vikuu vya serikali, lakini bado havijaanza kutumika. Kwa hiyo bado wananchi katika maeneo yale wanaendelea kutumia visima vile ambavyo wakati mwingine vinakuwa si salama.
wanatumia visima, Kuna dawa hizi Water Garden, kuna chlorine, kitu kama hichi, labda sisi zinapatikana bure. UNICEF unaona kama wametoa nyingi tu, labda mna hatua gani?